Hamna. Vitu vingi vimetokea lakini sio vizuri kuvizungumza kwa sababu nilishavizungumza kwenye baadhi ya interview. Unajua unavyoendelea kuongea kila sehemu inaonekana kama da dogo mbona kama vile amenifungia minara, unajua. Lakini inakuwa niliongea tu kwa ile mara ya kwanza. Kuna vitu mimi sikujisikia vizuri. Nikaongea kwamba bwana bro ilikuwa 1 2 3. Ila haimaanishi kwamba eti mimi labda nina chuki na Diamond au vipi, no. Majizo sijajua yeye kama alijua. Mimi nilimwambia alicheka. Kwa hiyo kama aliona ni utani yeye, ila mimi nimeongea kitu ambacho kipo. Ila sijawahi kumloga kwa ubaya, si Majizo labda apate labda ajali afe. Hamna, yani ile uwepesi fulani hivi, bosi bwana nina shida na wewe. Basi sawa, nilikuwa nina safari lakini nakusubiri wewe. Unajua zile.
Makabila, msanii mkubwa wa Singeli, kama unavyojiita na watu wanasema wanakuita hivyo, lakini pia hivi karibuni tumeona kuna mambo fulani hivi mashow makubwa international. Sasa leo tukasema tupige story na wewe kuhusiana na hili, lakini kuna mengi kuhusiana pia na ndoa yako kuvunjika na kufumaniwa. Mengi ni mema kuyazungumza hapa kwa ajili ya kushare na mashabiki, kwa sababu tulikuozesha kwa pesa nyingi tukakuchangia, na kama umeamua kucheat ili uvunje ndoa tujue kabisa ilikuwaje. Dullah, mambo ni aje?
Kwanza katika kitu ambacho inabidi uniombe samahani. Yaani umenikosea sana kuna mimi ndoa yangu imevunjika. Unajua mimi ndoa yangu haina hata mpango wa kuvunjika. Nampenda mke wangu, ananipenda, kwa hiyo bwana usiguse kwa kwenye ndoa kwa utanichanganya. Yaani mimi mke wangu nikifikiria tu ikitokea nimeachana naye itakuwaje, naanza kuumia. Kwa hiyo da sitaki.
Ni kwa nini unasema hivyo?
Nampenda sana Mama Zuri. Mama Zuri nampenda sana.
Umepita kwingi
Haijalishi, lakini ndo mke wangu. Yaani mwisho wa siku unajua huko nilikuwa najitafuta lakini nimejipata pale. Alafu sitaki kuuliza maswali mengi, mimi mume wa mtu sio muni mwenzako mimi.
eh?
Usiniulize maswali kama unauliza muni mwenzako.
Unamaanisha nini?
Mimi sio muni mwenzako, ndicho ninachokimaanisha.
Kwamba umeoa?
Yeah. Na wewe oa afu uone kama unaweza kuuliza maswali ya kipuuzi.
So mke wako sasa hivi yuko wapi?
Tuendelee.
Okay.
Mke wangu yuko Dar es Salaam.
Ah, amerudi. Afu mwambie pole, mwambie pole sana.
Tulipata msiba. Sawa, tulipata msiba. Kwa hiyo ikabidi arudi Tanzania kwa ajili ya kuzika. After hapo atarudi tena kuendelea na kazi. Yeah.
Hivi unawezaje kuishi naye mbali vile?
Inawezekana. Unajua kitu kimoja ambacho inabidi ukijue. Mimi na Rahima tulishajiandaa na maisha. Yaani tulishajiandaa kama mama tunaoana, lakini tutakuwa na distance. Tunafanyaje? Sawa. Tukapanga mpaka namna gani tutaishi. Kwa hiyo mkioana, yani haina lazima kwamba eti ndio lazima mkae pamoja. Yaani mgandane muda wote. No, yeye kule anafanya kazi anatafuta hela. Na mimi huko natafuta hela. Mwisho wa siku tunakutana mezani, kilichopatikana hiki tunafanya kitu fulani. Na ndio mimi ndo napenda maisha hayo. Sawa, haimaanishi kwamba nafurahi akiwa mbali labda mimi kuna vitu nafanya, no. Ukishajiwekea limit wewe mwenyewe tu kwamba mimi ndio wanawake wazuri wanazaliwa kila siku, wanaume wazuri wanazaliwa kila siku. Ila ukishaja kwamba mimi huyu ndo mke wangu, nimempenda. Unajua mapenzi yalivyo ni hivi. Yaani umeona wewe hapo ukimpenda mwanamke wako, sawa, haijalishi kwamba ukutani na wanawake wazuri, unakutana nao. Yaani mimi naweza nikawa na demu mkali kuliko mkeo, lakini tayari ushampenda yule mke wako. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi nimempenda Rahima, haijalishi yuko mbali, haijalishi hata angekuwa sio Marekani, hata ingekuwa sehemu mbali zaidi ya Marekani, mimi ningeendelea kuwa naye na ningeendelea kumpenda na sipunguzi chochote kwenye mapenzi yangu.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa show ambayo umeipata hivi karibuni ya huko nchini Uturuki. Tunaona muziki wa Singeli jinsi ambavyo unazidi kusogea na sehemu mbalimbali. Unajisikiaje kwanza kupata show nje ya mipaka ya Tanzania?
Nafurahi kwa sababu naona ni wakati umefika wa Singeli kwenda kimataifa, kwa sababu mimi muda mrefu nilikuwa najua kwamba Singeli ina deserve kuenda kimataifa, na ndio maana nikawa napambana kutafuta connection kadri ambavyo nimeweza, lakini akishirikiana na Balala TZ kweli jambo likawa na nini, kwa hiyo tukakaa kama management, mimi manager Dinu, Zulkifu, bwana Balala, tukapanga plani zetu, tukaanza na Uturuki, lakini hatumaanishi kama tunaishia Uturuki. Yaani gari ndo limewaka mzee. Kwa hiyo baada ya Uturuki cover zitapanda na mtaona kwamba akatoka Uturuki anaenda hapa anaenda hapa. Sio tour, lakini ukijumlisha zile show unapata tour. Yeah.
Okay, muziki unazidi kusogea na of course wasanii pia wanapata nafasi kama hivyo kupata show nje ya nchi, na of course nje kama hivyo lugha ya biashara ni Kiingereza. Unaona wasanii wengi wakiwa wanatumia lugha ya Kiingereza. Kwa Dullah Makabila labda ameshaingia darasani au Kiingereza kinapanda kwa ajili ya kukabiliana na mashabiki wapya ambao atawapata nje ya nchi.
Kitu kimoja ambacho Watu hawakijui kuhusu mimi, sawa. Mimi sio mfundi sana wa lugha ngeni, lakini sio muoga wa kuongea kwa sababu mimi kuna watu mpaka leo na communication nao nzuri tu na naongea nao lugha hiyo ya English. Kwa hiyo mimi sinaga uoga. Kuna muda naweza nikasema ili neno ngoja niliandike hivi, yani naliandika kabisa Kiingereza ambalo maana yake ninayo tayari, lakini nikitaka kulituma naogopa. Sawa. Nikiuliza na ndio hivyo hivyo, mbona umeelewa sio? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye English kwanza naipenda sana. Kwa hiyo kama unavyojua kitu kishakipenda ukifocus hautumii muda mrefu, yani hautumii muda mrefu. Ni sana sana mtu akiwa anapenda mpira unamuongezea vitu kidogo tu, umeelewa? Anakuwa fundi. Kwa hiyo mimi English haiwezi kunisumbua. Hilo kwanza wakawa wakijua Watanzania katika hilo sitowaangusha. Nikienda Uturuki sitaongea Kiswahili, ni Kiswahili kitakuwa mwisho pale airport ya Mwalimu Nyerere.
Okay, promo tumeona ni kubwa sana na naamini promo kubwa ambayo imefanya kwa hapa Tanzania ni ya lugha ya Kiswahili. Labda kwa mashabiki ambao wanafuatilia peji zako za Instagram na peji nyingine ambazo posti zako zimekuwa zikipostiwa kuhusiana na show, labda umwambie huyu ambaye hajui Kiswahili adondoke pale Uturuki tarehe ambayo utafanyia show kwa Kiingereza.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua zipo voice over za English, zipo voice over za Kiswahili, zipo nyingi kwa sababu mimi nipo huku na kuna timu kule ambayo inafanya promo kwa namna nyingine ambapo Waturuki watawaelewa. Mimi wa Tanzania nawafanyia vlogu zangu kama unavyoona, na wao kule wanafanya vlogu zao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mzee.
Basi lakini tulikuwa nataka kidogo at least waambie hey Turkish.
Siwezi kupa faida mpumbavu kama wewe. Au siwezi kufanya upuuzi.
Jaribu jaribu. Mbona unaweza, mimi nakuonaga.
Au sijali. Kwa nafikiri siwezi? Naweza.
Piga tu.
Lakini ngoja nisichokitaka, yani kufanya kwa kuambiwa na nyinyi ndio sitaki.
Basi nakupa nafasi ya kuongea na mashabiki.
Sasa hii ndio tumekuwa nafasi promo.
Kitu ambacho hujaelewa mimi nilivyo hata nyumbani kwetu. Kipindi kile niko dogo kadogo. Naweza nikasema nimekula, labda mtu ananiambia ukimaliza kula basi utanani au anaambia chochote. Sishamaliza kula, yeye akiondoka tu. Mimi nikimaliza kula nitatoa vyombo, nitasafisha. Ila akiniambia sikiliza, ukimaliza kula hapo na wala usitoe vyombo utoe, mimi sitoagi. Mimi sipendi kufanya kitu kwa ajili ya fulani kasema. Sinaga hizo mambo. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama nafanya
Sasa kwa hili tu la kuambia jamani, ndugu zangu karibuni kwenye show yangu.
nasemaje? Sasa wale pale nitaongea nao nikishafa kwenye media za huko Uturuki. Kama tunaenda Uturuki, twendeni.
Basi hata kwa ufupi tu.
Nimesemaje? Sisemi chochote.
Sio kama umekwama.
Yasini wa.
Umepata mhaho.
Hamna cha mwao, vitu vya kawaida sana.
Have you ever been in Turkey before?
No.
Okay.
Yeah.
This is gonna be your first time.
Yeah.
Okay.
I'm first time.
Okay.
Mbona okay?
What people have you listen, sasa listen to me. What?
Achana na lugha. Umeona lugha kukuza kwa kimya.
Okay, listen, Dullah.
Anakuacha ujai.
Okay, achana Dullah. Achana na. Okay, Dullah umekuwa ni mtu ambaye unajiweka wazi sana kuhusiana na issue ya kuroga na vitu kama hivyo, kwa sio mtu wa kuficha sana. Labda kwa huu mchongo ambao umepata, kwa hii show ambayo umepata labda kuroga ni moja ya sababu ambayo imefanya mpata nafasi.
Kimechangia ndio.
Okay. Ha? Ha?
Kuroga nayo ni moja ya kitu ambacho kimeleta show hii.
Kipo kimechangia mbona kwa asilimia kubwa tu.
Wewe unarogea wapi yani?
Sehemu tofauti tofauti tu. Huwezi kuwa na sehemu moja. Yeah, kuna mganga Mlahati, kuna mganga Tegeta, na mganga wapi huko?
Mburahati.
Sehemu moja inaitwa Mtama. Unajua Mtama?
Lindi kule kama ndio.
Yeah, wewe naye ni mwanga wewe. Sehemu ni nyingi, kwa hiyo tuacheni mada, lakini tushukuru Mungu show imepatikana.
Kuna clip moja ilitembea sana kwenye Instagram, ulikuwa umekaa na Majizo na ukamchana kweli kwa bwana, mimi kweli huwa na kuroga kwa sababu ya 1 2 3. Reaction yake ilikuwaje labda nje ya kamera?
Majizo sijajua yeye kama alijua. Mimi nilimwambia alicheka. Kwa hiyo kama aliona ni utani yeye, ila mimi nimeongea kitu ambacho kipo. Ila sijawahi kumloga kwa ubaya, si Majizo labda apate labda ajali afe. Hamna, yani ile uwepesi fulani hivi, bosi bwana nina shida na wewe. Basi sawa, nilikuwa nina safari lakini nakusubiri wewe. Unajuaga zile? Bwana bosi bwana nina jambo hili bwana. Sawa, yani anyoke tu, sio kitu kibaya.
Ni msanii gani mwingine labda ulimroga labda ili akupe nafasi au anyoke kama ambavyo unasema?
Msanii tena?
Wasanii waroge wasanii wenzako.
Siwezi bwana.
Ila ukupe chance.
Yes. Msanii anipaje chance? Msanii hajitafuta kama mimi.
Sasa kuna wengine wana network na kubwa na nini.
Hapana, hapana.
Okay, kipindi cha nyuma kidogo Dullah Makabila ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz upande ule wa WCB, lakini baadaye tukaona haupo ukaribu, hamna ukaribu ule kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati?
Hamna. Vitu vingi vimetokea lakini sio vizuri kuvizungumza kwa sababu nilishavizungumza kwenye baadhi ya interview. Unajua unavyoendelea kuongea kila sehemu inaonekana kama da dogo mbona kama vile amenifungia minara, unajua. Lakini inakuwa niliongea tu kwa ile mara ya kwanza. Kuna vitu mimi sikujisikia vizuri. Nikaongea kwamba bwana bro ilikuwa 1 2 3. Ila haimaanishi kwamba eti mimi labda nina chuki na Diamond au vipi, no. Ni mtu ambaye aliplay part kwenye maisha yangu, kwa hiyo na respect hilo pia. Yeah.
Kuna kazi mlishafanya na Diamond. Nakumbuka kuna singeli ambayo sijui ni clip zilitoka, sijui ni wewe ulikuwa ukizungumzia kwa umefanya kazi na Diamond na tulitegemea kuwa itatoka soon kwa kipindi kile, lakini haikutoka. Hii ni kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kutokuwa na ukaribu na upande wa pili.
Siwezi kujibu chochote kuhusu hilo, lakini chochote kitakachotokea nyinyi mtajua, kwa sababu hamnaga kazi yoyote ya tasnia ambayo inafanywa ile siri siri, vitu vyote vinakuwa viko wazi. Yeah.
Nadhani muziki wa Bongo Flava umejawa na wanahitaji kwa Kiswahili vizuri vizuri, kumejaa na zile chuki labda za pande fulani, mtu fulani hataki kufika sehemu fulani, ni mtu fulani tu pekee ndiye ambaye anataka kufika sehemu fulani.
Chuki zipo. Chuki zipo sio tu kwenye Bongo Flava. Chuki zipo kila sehemu. Chuki zipo mpaka misikitini. Kwa hiyo yani tukizungumzia chuki, chuki zipo kila sehemu. Na kila sehemu ya riziki huwaga hapakosi chuki. Iwe madukani, yani sijui kanisani, msikitini, sehemu zote mimi naonaga chuki zipogo, majungu yapogo, fitina zipogo. Kwa hiyo mimi nafikiri Bongo Flava ni vile tu wenzetu wametuzidi Bongo Flava, ni kwamba wana ule unafiki. Unajua tofauti ya msanii wa Bongo Flava na Wasingeli ni kwamba msanii wa Bongo Flava anaweza akawa hakupendi kinoma, lakini ukaonana naye, ukashare naye chakula, akakupa mpaka hata hela ya nauli, akakushauri vitu vizuri kabisa. Bongo Flava na hakupendi ujue. Lakini Singeli yani sikupendi, sikupendi yani. Yani hata kukusalimia sitaki. Kwa hiyo ni hicho tu ndio ambacho sisi wenzetu tunaweza kusema walituzidi, na inatokana na hisi labda upeo, kama sio upeo basi niseme mazingira labda, lakini kama ni mazingira, mbona hata Bongo Flava pia wametokea pia maisha magumu kama sisi. Kuna kitu tu kidogo wameongezeka. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo linakuwa tatizo. Yaani Bongo Flava leo wanaweza wakafanya collab wasanii ambao hata wapendani. Hiyo imetokea tu wana chemistry wakafanya, inawezekana na hata wenyewe kwa wanasikia wanaweza wakasema kwamba kuna watu wameshawahi kufanya collab na hawapendani ila wamefanya collab. Lakini Singeli kwa kitu hakiwezekani. Yaani Singeli mimi kama simpendi mtu simpendi. Na yeye kama nipenda nipende, afu mtu wa Singeli hatujawahi kupretend maisha yetu sisi. Sasa hivi ndo kidogo tunaanza kuwa na ujamaa nini, tunachekiana vile. Lakini before ilikuwa ile da, yaani ukimwekea mic mtu wa msanii wa Singeli yote amuongelee Dullah, atakanda tu. Na Dullah naye akiletea huku kwanza anajibu lile afu anaweka lake. Kwa hiyo ndo maisha tuko tunaishi.
Okay. Anyways, tunaona jinsi ambavyo unafanya vizuri na kazi yako kubwa jinsi ambavyo inasonga. Sasa hivi kwa upande wa Majizo, hizi ni comments ambazo naziona kwa watu. Tunaona jinsi ambavyo uko supportive upande ule na kusupport sana. Ni kwamba tumebase huku kwa sasa hivi kwa sababu pia huku hapako sawa.
Siwezi kujibu chochote, lakini mwisho wa siku Majizo kama Majizo ni mtu ambaye mimi ameweza kunisupport muda mrefu sana. Sana. Toka nipo home. Majizo ndo mtu anatoa mimi nyumbani akanipangia chumba. Na mama yangu anajua mwanangu anatoka anaenda kuanza maisha, niko mikononi mwa Majizo. Mpaka leo nimekuwa Dullah Makabila. Kuna mistake zilitokea za hapa na pale, lakini mwisho wa siku hamna kibaya, tupo pamoja, tunafanya kazi sawa, na haizuii mimi kufanya kazi na mtu yoyote. Mimi nikiamua kufanya kazi na mtu yoyote nafanya naye, na hata mtu yoyote akiwa na kazi akijisikia kunipa anaweza kunipa, mimi nikafanya. Kwa sababu mwisho wa siku mimi msanii, sawa, mimi msanii natakiwa ni watu wote wapate huduma yangu.
Na Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella naye sina tatizo naye pia. Sina tatizo naye kabisa. Yaani sina tatizo na yoyote, labda nikwambie hivyo. Sio Majizo, sio Mkubwa Fella, sio Diamond. Sina yoyote ambaye nina shida naye. Kwa mimi kwa upande wangu niko nao sawa wote.
Okay, so unawezaje kufanya kazi kwa kujigawa hivyo na huku mengi yakisemwa kwamba umetoka kwenye ukaribu wa WCB umeenda kwa Majizo, lakini pia umemtenga kidogo Fella.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Mimi Fela sijawahi kumtenga. Labda yeye ndo anitenge mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.